Leo chama baada ya kukaa kimempitisha Bwana Rashid Rai kuwa katibu mkuu wa chama kwa miaka 5 ijayo, na hatimaye vile vile kimempitisha Bibi Chumu Juma Abdallah kuwa naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Vile vile chama kimeweza kumpitisha Bwana Mark Muhemera kuwa naibu katibu mkuu bara wa chama, na hatimaye vile vile kimempitisha Bibi Eva Kaka Mesai kuwa katibu mwenezi wa chama taifa. Sasa bado kama mnavyoelewa, tunaendelea kujenga mechanism itakayofanya watu wote kila mmoja kujielewa, tumesimama wapi na tunakwenda wapi. Mheshimiwa Rais, watu wanakudanganya bwana, watu wanakudanganya, lakini mimi unanielewa na hakika unanielewa Kiswahili changu ninachosema na unanifahamu kwa nini nasema hivyo. Hatuko tayari bwana. Tumesema sisi tutaishauri serikali na tutaikosoa serikali pale inapotaka, inapoteleza. Lakini hatuna nia mbaya kwenye serikali yako, isipokuwa tunakwambia watu wako wabaya au wanakudanganya hao wabaya. Mheshimiwa Rais, hivi ninavyokuambia, mfumuko wa elimu, hakuna waziri hata mmoja ambaye mwanawe anakwenda katika skuli za private za kawaida, anakwenda kwenye skuli za private analipia maelimu ya juu. Kwa nini yeye asionyeshe mfano waziri kwa mwanawe anakwenda katika skuli za wananchi wa kawaida, mwanawe anampeleka katika maskuli makubwa makubwa, ma high school? Kwa nini? Kwa sababu hawana nia ya kuona Watanzania wanaondokana na ujinga, wanataka kuona watoto wao ndio wanaondokana na ujinga. Lakini kama unajenga mikakati sasa, kama viongozi wawe mfano, na hakika mimi kwamba watoto wa mawaziri, watoto wa makatibu wakuu, watoto wa wakurugenzi, watoto wa mameneja wasome katika skuli za wananchi, skuli za serikali, mimi nafikiri elimu ingeboreka na elimu ingepata heshima. Lakini leo mheshimiwa, kwa taarifa, wazazi wanapelekwa mahakamani kwa sababu nini? Wameshindwa kuwashughulikia watoto wao kwenda shule. Hawana mabuku, hawana vitendea kazi vya shule, hawana fomu. Kwa vile hoja hii ukiangalia sana kwa utajiri wa nchi yetu, haipasi wazee kupelekwa mahakamani. Serikali wenyewe ya wilaya ilikuwa ina uhakika wa kuona watoto 15, 20 hawana fomu, basi serikali ihakikishe kwamba inawashughulikia watoto wale, watoto wanaenda shule. Ndio kuondoa maskini. Tunaondoa maskini kwa maneno bwana. Tunaondoa maskini kwa maneno. Tumeandika katiba letu zuri tu, na wewe mwenyewe umelitetea na sisi wenyewe tunalijua kama hili ndio katiba ya Tanzania, lakini imeandikwa tu umaskini unawazonga wazee, umaskini unawazonga watu wasiojiweza, nchi inadorora. Kwa taarifa Mheshimiwa Rais, tumekuwa kama ngoma ya Kimasai, tunaruka hapo hapo tu, hatusogei mbele. Serikali yako inaruka hapo hapo tu, haisogei mbele. Maana kama inasogea mbele, basi mimi nisingepiga kelele kama umaskini umeongezeka, maradhi yameongezeka, na ujinga umeongezeka. Lakini kwa sababu serikali inaruka kama ngoma ya Kimasai tu, hapo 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 hapo, hai move. Watu wanakudanganya, watu hawako pamoja na pawe nguvu wakueleze hivi. Siku moja Mheshimiwa Rais, teremka gari, teremka gari uingie kwenye maduka ya kawaida ukaulize mchele. Teremka gari uulize wazee wanapopata shida na watoto wao katika mashule, ada za shule. Teremka gari ukaone mahospitali ya vijijini hayana dawa, huduma mbovu. Teremka gari wasikuendeshe resi tu wao wakakupeleka mbio, wewe ukaona kwamba labda wanakimbia. Wanakimbia nini? Wewe rais wa bwana, leo kitu gani kinakufanya mpaka watu waende mbio mpaka iwe maana yake hatuwezi kukuona? Woga wa nini wote huo? Wewe ni rais wa watu bwana, na wewe umekaa hapo kwa watu. Hata ukitembea kwa miguu hakuna mtu yoyote atakayeweza kukuza. Watu wanakuheshimu, watu wanajua nini madhumuni yako na nini dhamira yako.
Katika nchi hii, lakini watu wako wa karibu ndio wanadidimiza demokrasia. Mimi tu na saha zangu nakwambia, wanaokupigia kura ni Watanzania, na Watanzania wanaishi na njaa, hawana uwezo wa kununua mahitaji. Kwa hivyo ninataka nikwambie, zuia mipaka ya nchi, vyakula visitoke katika nchi ili viweze kutumika ndani ya nchi kuondoa hii shida. Mheshimiwa, hayo ndio mambo muhimu ambayo kwanza tulikuwa tunataka tukueleze wewe, na hatimaye vile vile kukuomba kwamba tozo inayohusiana na masuala ya wanafunzi iondoshwe. Iondoshwe. Haiwezekani A4 ikawa linauzwa 6,000. Buku la A4 linauzwa 6,000. Maskini ana watoto wake wanne, watano, wote wanahitaji mabuku 6 6 7 7. Atapata wapi? Atapata wapi leo buku la A4 linauzwa 6,000, 4,500, 5,000? Atapata wapi maskini ya Mungu? Chakula chake kinamshinda. Alafu buku linauzwa 6,000 na mwalimu anataka lazima mwanafunzi aandike. Kwa hiyo tunarekebisha, lakini pia tunakosoa. Kuna mambo si lazima kutolewa tozo katika nchi yetu, si lazima. Mheshimiwa Rais, kuna mambo katika nchi yetu haina ulazima kutolewa tozo. Tozo itolewe kwa vile ambavyo vinajenga uchumi, lakini sio vinabomoa nchi. Ukitoa tozo mabuku, ukatoa tozo kalamu, ukatoa tozo fomu, watoto wanashindwa kwenda kusoma. Baada ya miaka 30 ijayo, Tanzania bado itakuwa na wajinga waliopindukia mipaka. Hakuna elimu iliyopatikana. Wasitizame hapa kesho kutwa na kesho. Nchi yako ina matatizo. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, yako mambo tunakuomba uyashughulikie mara moja, ili tuone kwamba watu wanaishi katika hali nzuri. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana yale mema ya Rais Magufuli uyafuate. Tunakuomba sana yale mema ya Rais Magufuli uyafuate. Wasikupeleke ovyo hawa wakakuweka katikati, ukawa huyu anakuambia hili, anakuambia hili. Watanzania wakishashiba hawana shida. Watanzania wakishapata mahitajio yao hawana shida. Lakini Watanzania ukiwatia shida ya kuwanyima chakula, nchi haitakubalika. Kwa sababu njaa, Mheshimiwa Rais, haifagii. Kwa maana hiyo, ningetaka tu niseme kwamba serikali iliyopo madarakani irudi kwenye katiba iliyopo, ifungue ibara ya 9 kifungu I, waangalie, je, huo utajiri unatumika kwa maslahi ya Watanzania? Utajiri wa nchi hii unaondoa maradhi? Utajiri wa nchi hii unaondoa ujinga? Utajiri wa nchi hii unaondoa umaskini?
Anaitwa Zawadi Nayopa, ni katibu wa wanawake taifa. Upande wa chakula yaani nasema ni kilio cha Watanzania wote, sio katibu tu, sio mwenyekiti, ni Watanzania wote. Na anapoongea ina maana anaikumbusha serikali wametamka, lakini sisi kama viongozi wa siasa huko pembeni bado changamoto zinakuwa nyingi kwetu, na bado wanatufuata kutulalamikia, kuomba tuwasemee. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama kumbusho la serikali. Hatuwasemi serikali hawafanyi au hawajaongea, lakini ni kumbusho kwa serikali, kama walitekeleza wanavyosema watapunguza, basi wafanye hima kupunguza. Ni kumbusho, sio kama ana command lazima, kwa sababu serikali imetamka, lakini bado inaendelea kusisitiza. Hata mwalimu anapomfundisha mwanafunzi anamwambia hii hamalizi tu akasema atarudia tena, hii nilisema nini? Na maana na mwanafunzi anaiclaim kichwani hii ni a.